Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bwana, kwanza Masanja, tukupongeze kwa zoezi ambalo umelifanya leo.
Tunashukuru sana, asanteni sana kwanza, na nyinyi pia tunawashukuru kwa support ambayo mmekuwa mkitupa wakati wote tukiwaomba mnakuja, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Zoezi lilianza kwenye ugawaji wa sanitizer, barakoa pamoja na ndoo za kunawia maji kwa lengo la kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, na tulikuwa tunafanya zoezi mara nyingi kwa mama ntilie na watu ambao wako mitaani.
Yes.
Wazo limebadilika sasa hivi tumeona tumekuja mashuleni tunagawa vyakula kwa watoto ambao kidogo wana matatizo.
Yeah.
Kwa nini sasa hivi tumeamua kubadilika?
Okay. AJS kama ambavyo unaona, mara ya kwanza mlikuwa mnatusoma kama AJS Barakoa Challenge. Leo mnaisoma AJS Care. Kesho kutwa mtaisoma AJS Entertainment. Utasikia AJS Farming, chochote ambacho tutahisi tunahitaji kwenda kukifanya kulingana na uhitaji, tutawajulisha na tutaenda kukifanya. Leo imekuwa ni heshima kubwa sisi kama AJS Care kuweza kuja kwenye shule hii ya Uhuru Mchanganyiko, lakini shule pia ya Msimbazi, watu wenye ulemavu wa akili, na kutoa msaada wetu kwao. Kama ambavyo mmesikia mwalimu mkuu amekiri kwamba sio mara yetu ya kwanza. Last year tulikuwa hapa, tulitoa misaada, tulikuwa pia Msimbazi tulitoa misaada na kwingine kwingi ambako tumeenda kufanya. Lakini kwa sababu sasa hivi hatuifanyi tu kama mtu mmoja mmoja, tumeamua kuifanya kama AJS Care. Ndio maana mnaona leo tuko kama AJS Care. Kwa hiyo hili sio tukio la AJS Barakoa Challenge, maana tumemalizana na Barakoa Challenge, nao tuko kusapoti watoto hao wenye ulemavu wa akili kama AJS Care. Siku nyingine tutawasapoti watu ambao wangetamani kwenda studio kurekodi nyimbo na hawana uwezo, tutakuwa na AJS Entertainment na mengine mengi yatakuja. Hivi ndivyo ambavyo AJS inafanya.
Okay. Zoezi hili litaendelea kwa muda gani na tutatembelea maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Oh, kwa hapa Dar es Salaam kiukweli hakuna eneo ambalo tumesema tumeliongeza kwa sasa, lakini tuna eneo ambalo tunaenda kulifanya, eneo linaitwa Masasi. Kuna shule ya watoto pia wenye ulemavu wa akili. Tumeshaanza mawasiliano nao, so labda mwezi ujao tutakuwa tunajipanga na tutawajulisha kwamba tutakuwa Masasi, tukawasupport pia watoto wa huko. Hatutaishia hapo, tutakuwa na ratiba nyingine ya kwenda mikoa mbalimbali kwenda kugusa maisha ya watu. Sisi kama AJS Care tumejitolea kugusa maisha ya watu na hakika tutafanya hivyo.
Okay, pengine labda feedback ikoje kupitia AJS Care kwa kuwa tulianza na AJS Barakoa Challenge, labda so far tuambie kuhusiana na AJS Care, labda feedback ikoje, mapokeo na vitu kama hivyo.
Ukweli ni kwamba kila mtu anabarikiwa na tukio tunalolifanya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hatufanyi kazi kinyemela au kiholela. Kabla ya kuja kwenye shule hizi tumewasiliana na afisa ya elimu maalum wa hichi kitengo wa wilaya na ametupa baraka zake. Angetamani kuwa na sisi leo, lakini akasema anaenda kwenye mitihani ya form 6. Nasi tukasema hilo ni jambo jema, kwa hiyo akatupa baraka zote, ndio maana tumeweza kuja. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa tuna baraka zake za kutosha. Mheshimiwa Kunenge tunamjulisha kwamba tunaendelea na zoezi hili, na mara zote ambapo tumekuwa AJS tunaenda kufanya matukio, hatuendi kufanya kimya kimya au kwa kawaida kawaida. Mara zote tumekuwa tukitoa taarifa kwenye serikali zetu na wamekuwa wakitusupport, na kama hivi unavyoona tunafika kwenye shule wanatupokea. Lakini shule hii mmeona ambavyo wazazi wamekaa hapa wakitusubiri kwa masaa, tulikwama kwenye foleni, lakini wazazi wametusubiri, wamebarikiwa na hilo tulilolifanya kwenye maisha ya watoto wao, na kwetu sisi hiyo ndio furaha yetu, a joyful service.
Tumeona kwamba tumeanza AJS Barakoa Challenge, sasa hivi tuko na AJS Care. Tunataka tufahamu kuna watu ambao wanasupport ama ni Masanja na timu yake ambao wanafanya hivi vitu?
Okay, unapozungumza AJS, AJS peke yake unasikia Masanja, Jimmy, Shilole, Goodluck Gozbert. Sisi tu ni mabalozi wa kuhakikisha watu wanafanya kitu huko wana smile kwenye maisha yao. Yaani tunajaribu kuongeza tabasamu kwenye maisha ya watu sisi kama mabalozi. Lakini ukijiuliza, unaanza kujiuliza kwamba ukiangalia nyinyi tumeambatana mara nyingi kwenye hii misafara. Unajiuliza ni shingapi inayotumika. Kama leo mnaona tumegawa zaidi ya tani 2 za mchele, tumegawa zaidi ya tani 1 ya maharage, tumegawa dozen za kutosha za madaftari ya viboksi na yale ya mistari mikubwa na midogo. Lakini kama madogo unajua unakuja kuwaletea zawadi kama hizo. Ni zawadi ambazo kama mchele, maharage lazima aende nyumbani yapikwe. Yeye ana enjoy na nini? Ndio maana mnaona tumewaletea pia biskuti na juice ili madogo wawe na vibe ya kutosha. Kwa sababu kwanza ukumbuke wana ulemavu wa akili. Lakini hatujaishia kwao, Walimu wanaowafundisha huwa wanasahaulika. Mara nyingi tunakuja kuwaona watoto, tunawapongeza watoto, walimu hamna mtu anajishughulisha nao. Lakini bado tumewaletea walimu wote kwenye shule tulizotembea. Kila mwalimu mmoja tumemkabidhi kilo 25 za mchele grade 1, mchele mpya wa Mbeya grade 1. Umenielewa? So tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotupa sisi kama mabalozi wa AJS Tanzania. Good Luck Gosbet leo hatujawa naye, yuko Nairobi, lakini Jimmy Shilole pamoja na mimi tumeweza kuwakilisha tukio hili. Na wakati wa Barakoa Challenge tulikuwa na watu wengi, of course walikuwa wanatusupport. Kuna watu walitutumia ndoo na nini, lakini kwa tukio hili ambalo tumelianza, utajua leo ndio mara yetu ya kwanza kabisa kuifanya hii tukio, na hakukuwa na msaada wa mtu mwingine wote zaidi ya AJS. Kwa hiyo tunashukuru tu sisi kwamba tumelifanya hili tukio bila msaada kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay, Masanja, samani kwenye hili lakini pia mimi nikupongeze kwa jinsi ambavyo umekuwa ukihudumu na katika kanisa lako la Free Church pale, Feel Free Church. Juzi kati tumeona pia umekuza, namzungumzia Pinela ambaye pia amepata mchumba. Labda pengine kuna kitu ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na moment ambayo amevalishwa pete Pinela.
No, hiyo siwezi kuizungumzia kwa sababu leo tunazungumzia mambo ya AJS Care. Yeah, kwa hiyo tusizungumzie mambo ya mchumba wa mtu. Ukishasikia mchumba wa mtu ni issue ya kifamilia na ni hekima kwa mchungaji kuacha wazazi wazungumzie kwa sababu ni issue ya kifamilia. Sisi tunasubiri tu siku ambayo mdogo wangu Koi atakuja aniambie tu, pastor, tunaamsha tukio hapa church leo, binti huyu avae shela. Hiyo ndio itakuwa furaha yetu na ni maombi yetu mbele za Mungu. Yeah.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Okay, Shilole, tuache na masuala ya AJS.
Maswali, punguza kuongea.
Turudi kwenye mada husika, kwenye mambo yako. Wewe kama wewe, kwa nini umeamua kufunga ndoa kimya kimya?
Wewe, hawa maswali tushaachana nao.
Eh?
Hawa maswali tushaachana. Kufunga ndoa kimya kimya, kuna mtu anafunga ndoa kimya kimya?
Okay, tuambie kuhusiana na
Jamani, si ndoa nimewaonyesha jamani, ndoa kimya kimya, si msingejua. Ndoa kimya kimya nimewasha postia na nimeolewa. Hiyo ndoa kimya kimya.
Lakini inasemekana kwamba umefunga ndoa usiku, Shilole.
Wapi usiku sio ndoa ifungwe. Wewe ni Muislamu Kristo?
Mimi Muislamu.
Haya basi maswali tunayajua. Ni mashairi tunayajua. Kitu kinachotakiwa kidini cha kwanza, mtu akitaka kuolewa aolewe haraka. Mtu akitaka kubadilisha dini abadilishwe haraka. Mtu akishakufa azikwe haraka.
kama upepo.
Huo ndio Uislamu. Haya, unataka kusemaje wewe? Wewe ni kafiri? Nimefuata njia za Mwenyezi Mungu anazotaka.
Sema Shilole, mbona ina zimewahi kuisha mapema?
Sasa zimeisha jamani, hizo zinaenda ndio zimeisha kabisa. Sasa na kwa sababu naoga natumia blush kubwa mara nyingi.
Okay. Ni kweli baada ya ndoa tutarajie kwamba tutakuja kufanya sherehe baada ya mwezi mtukufu?
Sio ni kweli, hiyo ndo iko hivyo. Kwa nini unasema ni kweli?
Okay.
Na maana wewe ndo unatoa hela ya shughuli yangu, unatoa hela wewe?
Sitoi mimi, natoa Baba Levo.
Sasa wewe subiri mwaliko. Ana hela mbwa wewe. Subiri mwaliko, naye anasubiri mwaliko vile vile. Kwa hiyo wote hapa tunasubiri mwaliko.
Okay. Sawa, labda tutegemee itafanyika kama ilivyokuwa mara ya kwanza au tunaifanya kiaina.
Hapana, hii ni zaidi jamani. Hebu msifananishe mambo ya ajabu. Usifananishe kifo na usingizi. Tusubiri.
Kuna watu wanasema kwamba ile ndoa umefunga kwa zamaradi.
Sio nimefunga kwa dada yangu Zamaradi. Sio wamesema, ni kweli tumefunga.
Kwa nini unapenda kufunga ndoa kwa mastaa wenzako?
Hata kwako ningekuwa na ukaribu na wewe tunaishi vizuri, ningekuja kufungia kwako. Kwa Zamaradi, kwa sababu ni dada yangu naishi naye vizuri, nimeamua kufungia kwako kwa sababu Zamaradi ameolewa na ana mume na ana familia. Yes.
Tumeona Baba Levo alikupa usia akakwambia uache ubouncer, uache nini.
Umeanza wewe unaujua. Baba Levo ni mtu wa kuongea, nishamzoea. Angozana angeongea nini kama asingeongea hivyo? Ili mumsikie. Lazima ongee hivyo ili mumsikie.
Ni vipi kuhusiana na ndugu yangu Rajabu? Anaonekana sio mtu ambaye mwenye matashtiti.
Sio mshamba.
Kwa hiyo kumbe wakati wa vitu vingine ugani.
Nakwambia ukweli kabisa, Rajabu sio mshamba. Na Rajabu ni amesoma, ana akili, understanding, born here here town. Anaelewa kila kitu. Sio mshamba wa mtu yoyote yani.
Kaka vipi, mbona tusogeze?
Shida sana ya kumpata mtu ambaye mshamba alafu akaujua mji ndio changamoto.
Kwa hiyo Rajabu
Lakini mwanaume ambaye ni kama Rajabu sio mshamba, hangaiki, yupo namuona.
sawa, ndio maana harusi ikawa ni smart, haina mbwembwe.
Smart, haina mbwembwe, kila kitu ukiliona kiko on point. Tunasubiri tukutane kwenye sherehe.
Sema safari hii dada yangu Shilole umepata mwanaume
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
kijana ametulia, smart, hana mbwembwe, kijana wa watu anafanya kazi.
Huo ni ukweli. Nashukuru Mungu.
Hongera kwako bana dada yetu Shilole.
Asante, asanteni sana jamani. Kwani nyinyi si ndio nimewaleta shemeji yenu kama mwakilishi wenu?
Kabisa.
Kwa hiyo ni heshima kwenu, mjipongeze wote.
Na za mjini tulivyosikia kwamba Shilole tayari umeshakuwa na ujauzito.
Nafunga mie.
Ni kweli Shilole?
Hili la kweli Shilole inaonekana.
Taongea baadaye. Taongea siku nyingine.
Ah, Bwana Rajabu ametisha.
Watu wasije wakatoa kiumbe changu bure. Hebu nenda.
Ni ya kweli jamani, Shilole kweli, kumbe tayari mjamzito.
Bye.
Bas bye dadangu Shilole, hongera.